Wapi warokole? Warokole watumishi wa Mungu, wale waombaji sana, yeah, Baba, wale wafungaji sana, mje tulie kwa Mungu, tulie msamaha, Mungu atusamehe. Tumenyamaza, tunanyamaza, nchi inaharibika, mji umechafuka, tukinyamaza.
Mimi niko hapa kukwambia hivi, tunapaswa kumlilia Bwana kwa ajili ya nabii ameacha nafasi yake. Tunapaswa kumlilia Bwana kwa ajili ya kuhani amejisahau. Tunapaswa kumlilia Bwana kwa ajili ya watu wa nchi ili wamjue Bwana. Wakishamjua Bwana, Bwana anakuja kwenye kanisa lake. Akija kwenye kanisa lake, taifa zima linafunikwa na utukufu wa Bwana. Roho wa Bwana anakuwepo. Watu wanaanza kutembea kwa hofu. Rika sakaramanda rabosika.
Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha tena katika maombi ya kitaifa kuliombea taifa letu la Tanzania pamoja na kanisa. Nimekuwa nikikushuhudia habari za maono ambayo Mungu ameendelea kunifunulia mengi ambayo hata sijakufunulia hata nusu yake. Lakini kwa neema Mungu kadri anavyozidi kutupa ili tuweze kujifunza na lengo tuweze kumlilia Mungu. Anapofunua mambo, yeye anachotaka ni watu wageuke. Hakuna kitu ambacho huwa kinamuumiza Mungu kama kitu ambacho amekisema kinatimia na watu wamenyamaza. Maana huwa hapati utukufu hilo eneo, bali huwa ni watu kulalamika na kunungunika. Lakini anapoona watu wanageuka, wanamtukuza Mungu, lengo lake apate utukufu kwa kile anachokiagiza mwanadamu akiseme. Leo nataka nikuonyeshe mambo ambayo ili popote ulipo uweze kujifunza. Uweze kujifunza namna ya kuomba. Hata usipoungana na sisi hapa tulipo, mahali popote kwenye kanisa lako, kama mchungaji ambaye wewe ni mkereketwa wa maombi, unajua namna ya kuingia mbele za Bwana kuomba ili uweze kusikilizwa unapoomba. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikikuonyesha mambo matatu ambayo yameondoka na yale ambayo Mungu anapaswa tuyaombe, lakini nimekuwa nikipata maswali mengi. Sasa tunaombaje ndani ya hayo mambo matatu? Kwanza, kabla haujaomba lazima ujue mambo matatu yamefunua kufunuliwa makosa sita ambayo tutayaona hapa, kama Mungu atatujalia kuyasema yote, lakini kama neema ya Mungu itakapotufikishia kwa leo, tutaendelea zaidi. Nataka tujue namna ya kuombea taifa. Taifa. Somo langu linasema jinsi taifa linavyotegemea uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ili taifa liweze kuwa salama mikononi mwa Mungu. Namna taifa linavyotegemea uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa au ndani ya watu ili taifa liweze kuwa salama mikononi mwa Mungu. Huwezi ukaombea taifa kama Roho Mtakatifu hajahusika. Kwa hiyo Yesu alipokuwa ananifunulia akanionyesha kwamba Roho Mtakatifu ameondoka, neema imeondolewa, kibali kimeondoka. Mambo matatu yameleta hatia kubwa, yamefunua makosa sita. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Kwa hiyo taifa huwa linategemea uwepo wa Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema hivi, maana Roho hutusaidia kuomba. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu hayuko ndani ya watu, wanajiendesha wenyewe na wanakuwa wanatembea wanavyojua. Maana yake utajikuta unaombea taifa, lakini hautajua kilichosababisha taifa kutajwa limebeba uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo taifa, Roho Mtakatifu akiondoka, taifa linaweza kuingia kwenye adha kubwa. Kwa hiyo usipojua kuomba, tunaweza tukaomba, tukaungana, tukaomba kila mahali uliko, popote ulipo. Hata wewe ambaye unanitazama popote ulipo na kunisikiliza, taifa lolote, mahali popote duniani, taifa lako linapoingia kwenye adha, unapaswa kuombaje ili Mungu asamehe taifa? Kwa sababu anasema anapiga taifa, lakini kipi kilichosababisha taifa lipigwe? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipojua, unaweza ukaingia kuombea taifa, halafu ukashangaa mambo yanatimia yale ambayo uliingia kuyaombea. Tunaweza tukaombea taifa tukazunguka kila mahali, lakini ukashangaa Mungu anainua mtu mwingine kutangaza uharibifu ule ule juu ya nchi nzima. Lakini watu wanaweza kusema, lakini tuliomba na mtumishi mwingine aliinuliwa tukaomba. Sasa unaweza ukasema hili taifa kila siku linaingia kwenye uharibifu. Sasa nataka nikuonyeshe mambo ambayo yatakusaidia unapoingia kuomba taifa, namna taifa linavyotegemea uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa ili taifa liweze kuwa salama mikononi mwa Mungu. Kitabu cha Samueli sura ya 8 na sura ya 10. Nitaanzia sura ya 8. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 4, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tufanyie mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Mstari wa 7, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kwa hiyo wakati Israeli kabla haijaanza kutawaliwa na mfalme, alikuwa anatawala Mungu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Mungu ni roho. Lazima mahali Mungu alipo na roho yake ipo. Kwa hiyo kama anatawala kwa taifa zima, uwe na uhakika uwepo wa Roho Mtakatifu utakuwepo hilo eneo. Kwa hiyo taifa litakuwa limefunikwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakati wa Israeli wanaomba mfalme, hawakujua Mungu ametawala taifa kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, wakati wa Israeli wanatawaliwa hawakuwa na mfalme, walikuwa na manabii. Manabii ndio walikuwa wanainuliwa, kazi yao wanawaongoza kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo wakahitaji mfalme atakayeongoza taifa zima. Okay. Hawakujua Mungu alikuweko juu ya taifa. Sasa unisikilize, maana yangu ni hii. Mungu alipoangalia akamwambia Samueli, Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Kwa kadiri ya matendo yao yote walionitendea tokea siku ile nilipotoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo walivyotenda, ndivyo walivyokutendea wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonyeshe sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Tusangalia, wanataka mfalme, lakini huyu mfalme anakuja na desturi zake. Tunaenda sawa sawa, lakini anakuja kutawala taifa la Mungu, na watu walioko ndani ni watu wa Mungu, kwa sababu Waisraeli walikuwepo kama taifa la Mungu na kanisa la Mungu. Kwa hiyo walikuwa taifa ndani ya taifa, halafu walikuwa kanisa ndani ya taifa. Kwa hiyo Mungu alipokuwa akitawala, alikuwa anatawala kama Mungu Mwokozi kutoka utumwani, halafu alikuwa anatawala kama Mungu mfalme anayewamilikisha nchi. Kwa hiyo walipotaka mfalme, Mungu akamwambia Samueli, kuna mfalme wamemtaka, nitawapa, lakini atakuwa na desturi zake za ukoo wake. Kama atakuwa na desturi zake, taifa litahitajika uwepo wa Roho Mtakatifu hata kama wamemkataa Mungu. Angalia ule mstari wa 10. Ili ni kuonyeshe namna taifa linavyotegemea uwepo wa Roho Mtakatifu ili liweze kuwa salama mikononi mwa Mungu. Roho Mtakatifu akiondoka, kila kitu kinaanza kufunuliwa. Angalia ule mstari wa 10, inasema hivi: basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Sasa angalia, basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Nani? Sauli. Kisha Roho ya Mungu ikamwijilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Sura 11. Ikawa wote waliomjua zamani, walipoona jambo hilo kwamba tazama huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia huyu yumo miongoni mwa manabii? Naye akajibu mtu mmoja wa mahali hapo akasema, na baba yao ni nani? Kwa hiyo ikawa mithali, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Mstari wa 13, naye alipokwisha kutabiri, walipofikiria mahali pale pa juu, basi babaye mdogo wa huyo mtu, unaweza ukaelewa kilichoendelea. Mimi lengo langu nataka nikuonyeshe sio ule mshangao wa manabii au ule mshangao wa watu. Nachotaka kukuonyesha ule mstari wa 10. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye, kisha Roho ya Mungu ikamwijilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Sasa cheki, ukisoma mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa kwanza, unaona Samueli anatoa kichupa kumpaka mafuta Sauli, lakini anayepakwa mafuta ni mfalme. Ni lengo atawale nchi. Lakini kwa nini? Angalia, anatawala nchi, lakini kwenye mstari wa 10 anaijiliwa na Roho ya Mungu. Kwa hiyo haijiliwi kama mchungaji, anaijiliwa kama mfalme. Lengo la hii roho ni nini?
Lengo la hii roho asiongoze nchi bila Mungu kuwepo. Lazima aongoze nchi Mungu kuwepo. Maana Biblia inasema na roho ya Mungu ikamwijilia. Kwa hiyo Waisraeli walikuwa hawatafuti roho, walikuwa wanatafuta mfalme. Mungu alipomuona mfalme akamjaza roho. Kwa hiyo mfalme akatawala nchi, lakini uwepo wa roho yake Mungu ikawekwa juu ya taifa ili Mungu atawale ndani ya watu kupitia taifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alipotaka kujua, cheki kilichotokea. Mungu akasema hivi, okay, nitawapa mfalme, lakini angalia, akaweka roho yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiondoka ndani ya kanisa, kanisa likaanza kukorofishana, ugomvi ukaanza kutokea, hasira zikaanza kutokea, upendo ukaanza kupotea, mahusiano yakaondoka. Usije ukafikiri Watanzania unaweza ukawageuza wakawa na upendo. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania hawakuanzisha upendo. Aliyeanzisha upendo ni Yesu mwenyewe. Aliyeanzisha umoja ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka Watanzania waendelee kuwa na umoja ni mpaka kanisa liwe na umoja. Kwa hiyo mwenye umoja ni Roho wa Bwana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiondoka ndani ya watu, ujue taifa litaingia kwenye shida. Na taifa likiingia kwenye shida, ukikimbia kuombea taifa, angalia, taifa litakuwa na adhabu yake na watu watakuwa na adhabu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoondoka, cheki kinachotokea. Angalia, taifa linaanza kupokea uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia hivi, Yesu alipokuwa ananifunulia akaniambia kilichosababisha ni Roho Mtakatifu. Wamemwacha watu, kwa hiyo wanajiongoza. Amebaki asilimia ndogo sana kwa watu, yuko kwa watu wachache. Kwa hiyo hata wanapotaka kudhihirisha yale mapenzi ya Mungu ndani yule Roho Mtakatifu ayadhihirisha, anaweza akapingwa vikali sana. Kwa nini? Kwa sababu mnapishana. Mtazamo wa yeye aliyembeba na mtazamo wa yeye anayemsikia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukakuta watu wengi sana walio na huyu Roho Mtakatifu pengine wanapata upinzani mkubwa sana, wanataka kupitisha kitu cha Mungu, lakini kunatokea kundi chache linaanza kuwapinga. Wanataka kuinuka kwenda mbali, lakini unakuta kuna watu wako juu wamekalia kiti chao, alafu hicho kiti ndicho kinachoamua. Kwa hiyo kinaamua kiti, haamui Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata yule aliyekuwa naye na yeye ananyamaza, anazima, hawezi kuendelea. Kwa hiyo akinyamaza, uwe na uhakika. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu akiondoka, cheki kinachotokea, anaanza kufanya vita na ninyi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akianza kufanya vita, cheki anachokifanya, haanzi kukupiga wewe, anaanza kukutangazia, kukupigia eneo ulilopo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, angalia, ngoja nikutolee mfano wa kimwili kabisa ambao unaweza kukusaidia, ijapokuwa utafasiri vibaya, lakini najaribu kukutolea mfano ambao unaweza kukusaidia. Cheki kinachoendelea. Angalia, taifa na taifa linapoinuka kupigana, cheki, inayoharibiwa ni nchi, halafu watu wanakimbia nchi. Maana yake Mungu anapotangaza kuharibu taifa, maana anaharibu taifa ili usipate pa kukaa. Kwa nini? Maana umemuondoa, umemnyima nafasi ya kukaa yeye. Kwa hiyo yeye anakuharibia mahali unapokaa. Kwa hiyo usipojua, unaweza ukakimbia kuombea taifa. Usijue
Kilichosababisha taifa liingie kwenye uharibifu. Okay, ngoja nikufunulie kitabu hiki. Ngoja nikufunulie kitabu hiki. Ezekieli 22. Ezekieli 22 mstari wa 23 mpaka wa 30. Unaweza ukaelewa mpaka ule mstari wa 31. Ezekieli 22 mstari wa 23 inasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uiambie nchi, wewe u nchi usiosafika wala kunyeshewa mvua siku ya ghadhabu. Sasa angalia, baada ya Roho Mtakatifu kuondoka, Roho Mtakatifu kukorofishana, unaweza ukaelewa kilichotokea Israeli. Wakati Roho Mtakatifu amemwacha Sauli, taifa liliingia kwenye adha kubwa mno. Wakati Daudi anaandaliwa, unaweza ukaelewa wasomaji wa Biblia, Daudi anakuja kumuua Goliati, Waisraeli hawawezi kukohoa tena, na mfalme alikuwepo na alikuwa kwenye kiti, lakini hawezi kufanya kitu. Na madhabahu ilikuweko ndani ya hekalu la kukutania lile la pazia, na Samueli naye alikuweko, na watu wengi sana manabii walikuweko, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu aliyemfunika mfalme ameondoka na ameondoka kwa watu. Cheki, adui akaliona taifa. Kwa hiyo hakuja kumpiga Sauli, alichokuwa anakuja kupiga ni taifa, kuwapiga Waisraeli. Kwa hiyo naweza kaelewa Daudi anaandaliwa, taifa liko kwenye heka heka mgumu sana. Waisraeli wa kila usiku wakiamka wanaona adui amekwisha kuingia. Ndivyo wakati huu ambao watu wengi sana wanafunuliwa habari za taifa letu kuingia kwenye adha, lakini watu wanashindwa kuelewa maana yake nini. Wengi sana wanakimbilia kwenda kuombea taifa, lakini hawajui kwamba Roho Mtakatifu aliyefunika taifa amekwisha kuondoka. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, kitu cha kwanza tunaenda kutafuta mahusiano kwanza. Kwa hiyo ukiona Mkristo kwa Mkristo wanakasirikiana, maana yake Watanzania watalisi tabia hiyo ya kukasirikiana. Kama umoja utakuwa umeondoka kwa kanisa, maana yake Watanzania watalisi huo kutokuwa na umoja. Kwa hiyo unapowaambia msipigane, maana yake kanisa linapigana. Uwe na uhakika kwamba Watanzania mtawalaumu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu alianzisha upendo sio Watanzania. Alianzisha upendo ni Bwana wa mabwana. Alianzisha umoja ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo kama mwanzilishi wa umoja ameondoka katikati ya wale ambao wanamtaka, uwe na uhakika na wale ambao hawajamtaka, ule umoja utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoingia kuomba, huombi tu taifa. Cheki, nikuonyeshe kuna makosa 6 yako Ezekieli. Angalia, na ukisoma ule mstari wa 30, Mungu anasema natafuta mtu. Angalia, anatafuta mtu asimamie makosa matatu yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu anaposema katika Ezekieli 30, ule mstari wa 30 anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Angalia, anapaswa kusimamia makosa 6 ili aweze kuleta uhusiano wa Mungu na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ule mstari wa 23 na 24, unaona kosa la nchi kupokea uharibifu. Unaona kosa la nchi kutokunyeshewa mvua. Kwa hiyo hakuna nchi bila watu na hakuna watu bila nchi. Tunaenda sawa sawa? Sasa angalia, kosa la kwanza ni Mungu anamwambia huyu mwanadamu kwamba iambie nchi. Sasa cheki,
Anapotokea mtu kama nilivyokushuhudia niliyotumwa, watu wengi sana wanakimbilia kwenda kuombea nchi ili inyeshewe mvua, lakini Mungu anaonyesha ameweka ghadhabu juu ya nchi. Kwa hiyo kosa la kwanza ni nchi imeghadhabikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kosa la pili, angalia linalofunuliwa kwenye ule mstari wa 25. Inasema hivi: fitina ya manabii wake imo ndani yake, kama simba ungurumaye akirarua roho, akirarua mawindo. Wamekula roho za watu, hutoa kwa nguvu hazina na vitu vya thamani. Wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake. Angalia kosa la pili, unisikilize vizuri. Kosa la kwanza ni nchi imeghadhabikiwa. Nitakuonyesha baadaye kwa nini nchi inaghazabikiwa. Maana anasema wewe nchi usionyeshewa mvua wakati wa ghadhabu yako. Sasa angalia, kwa nini isinyeshewe mvua wakati wa ghadhabu? Kwa nini Mungu amemwaga ghadhabu? Uelewe. Ukisoma hii sura, Ezekieli anafunuliwa makosa 6. Na wengi sana huwa hatuyaoni. Huwa tunaona nchi peke yake. Mungu anapofunua nchi, haijalishi Tanzania, haijalishi ni nchi gani, lakini wewe ulioko kwenye taifa lako unaingiaje kuomba? Angalia kwenye huu mstari wa 25 anaonyesha fitina. Kwa hiyo kosa la kwanza ni nchi kutokunyeshewa mvua. Kosa la pili ni manabii kuwa na fitina ndani yao. Maana yake ukitaja nabii unarudi kwenye Samueli sura ya 10, ile Samueli wa kwanza tulioisoma. Angalia wale manabii waliokuwa na roho ya Mungu wakashangaa, wakasema huyu mtu naye ni mmoja kama sisi. Maana yake hakuna mtu anayeweza kutabiri bila roho ya Mungu kuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa anaposema na manabii wana fitina, maana yake roho ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Halafu kosa la tatu, cheki kinachofunuliwa. Kosa la tatu, mstari wa 26. Makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu visivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaelewa ninakoelekea. Unaweza ukaelewa Mungu anapofunua kosa la nchi, anaposema kuna adhabu juu ya taifa, unaweza ukaelewa. Angalia wasababishao. Kwa nini wale wanaolifanya taifa liwe salama, wa kwanza ana fitina, wa pili amesahau sabato, amefumba macho. Kwa nini? Wala hawafundishi watu kupambanua mabaya na mazuri. Wao wanawaonyesha kila kitu ni kizuri. Kwa hiyo usipomuonyesha mtu uharibifu na kumuonyesha mtu usio uharibifu, usipomuonyesha Mungu ni nani katikati ya watu na kumuonyesha Mungu anapokasirishwa na watu huwa anafanya nini katikati ya watu, kwa hiyo watu wataanza kujiendea. Kwa hiyo watakapokuwa wanajiendea, unaweza ukaelewa. Wanapokuwa wanajiendea wanakuwa katikati ya taifa. Kwa hiyo nchi inaanza kupokea uharibifu. Inapoanza kupokea uharibifu, nchi inatengeneza kosa lake, kwa sababu nchi huwa inasema ardhi. Kwa nini? Maana ndivyo inavyosema Biblia. Mungu akasema ardhi nayo itoe, maana yake ilisikia. Iliposikia ikatoa matunda na miti na vitu vingine. Mungu anamwambia Kaini, sauti ya ndugu yako yanililia kutoka ardhini. Maana yake ilifunua. Unaweza ukaelewa kwenye ule Ufunuo 12 kwamba Ile ardhi ikafunua kinywa. Ilipofunua kinywa ikameza ule mto ambao ulitemwa na lile joka. Kwa hiyo hawa watu wanapokuwa wanaanza kuzalisha makosa, uwe na uhakika yanaenda kwenye nchi. Kwa hiyo nchi inaanza kupokea adhabu yake. Inapokuwa inapokea adhabu yake, ile nchi inaanza kulazimisha kuwakataa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, inapokuwa inalazimisha kuwakataa, cheki kinachotokea. Mungu anaighadhabikia nchi, maana imepokea uharibifu. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kwa sababu hii nchi ni udongo na udongo ni mwili. Kwa hiyo nchi, ardhi imeungana na mwili wa mwanadamu, kwa sababu huyu ni udongo, alifanya kutoka katika ardhi akamfanya kuwa nafsi hai. Kwa hiyo maana yake inasema, kwa hiyo unapokuwa unatenda uovu wewe uliyeachwa na Roho, maana yake inayopokea uharibifu wako ni ardhi. Mtu anapomwaga damu, damu inaenda ardhini. Kwa hiyo ile damu inakuwa inadai haki kutoka ardhini. Mungu anapoangalia anaanza kumwaga hasira juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia kuharibika kwa taifa na kupigwa kwa taifa. Cheki kinachofunuliwa haya makosa ni kwa sababu nabii amekuwa na fitina, halafu kuhani naye ameacha nafasi yake, hafundishi watu. Sasa cheki, ukikimbia kuombea nchi peke yake, usiangalie haya makosa. Angalia Mungu anapotangaza nchi kuharibika, anatangaza kurudisha uwepo wa Roho Mtakatifu ili taifa liwe chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay. Ule mstari wa 27 unaweza kaelewa kosa la kwanza, kosa la kwanza, kosa la pili, kosa la tatu. Mstari wa 27 inasema hivi, wakuu wake kati yake wamekuwa kama mbwa mwitu wakirarua mawindo ili kumwaga damu na kuharibu roho za watu wapate faida kwa njia isiyo halali. Sasa cheki, angalia, unaposikia Watanzania wanageukana, angalia kinachotokea. Ile damu inapokelewa na nchi. Ikipokelewa, Mungu cha kwanza anaitangazia nchi adhabu. Wewe u nchi usiyosafika. Kwa hiyo unapoenda kutubu, kitu cha kwanza unatubu kosa la nabii kuwa na fitina. Kwa hiyo unatubu aondoe fitina ndani yake. Watu hawajanielewa nachokisema. Nasema hivi, unapotubu, cheki, maana yake unaangalia tu, wanasema upepo unaweza ukakuelewesha kwamba kanisa la Mungu liko wapi. Okay, mstari wa 28, na manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vyema, wakiona ubatili na kuwatabiria maneno ya uongo, wakisema Bwana Mungu asema hivi, iwapo Bwana hakusema neno. Angalia juu kwenye mstari wa 25 kuna fitina ya manabii, halafu mstari wa 28 kuna manabii. Hawa manabii wako tofauti. Kuna nabii aliyetumwa na Mungu akapewa kitu ndani yake kuhakikisha usalama wa kanisa na usalama wa nchi. Watu hawajanielewa. Nasema hivi, nabii kazi yake Nabii akinyamaza, cheki kinachotokea. Kuhani ananyamaza. Kwa nini? Kwa sababu kama nabii atalazimisha na yeye kusema kitu anachofunuliwa na Mungu, halafu akalazimisha kwenda kulitandika la kwake peke yake, uwe na uhakika kwamba ndani yako utaitwa una fitina. Kwa hiyo utasema, lakini si kama Mungu anavyotaka. Kwa hiyo huyu nabii akinyamaza, angalia kinachotokea. Kuhani ananyamaza kwa sababu nabii amewekwa chini ya kuhani. Okay. Nasema hivi. Hivi ni vidole. Huu ni mkono. Hii ni pua, haya ni macho, hiki ni kichwa na miguu. Lakini angalia, vyote vimeunganishwa kwenye mwili mmoja. Okay. Biblia inasema hivi, vipawa vimetolewa kwa ajili ya kusaidizana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hii. Watu wanajaribu kuchukua vipawa kuvitumia kwenye wakati ambao haujaorodheshwa. Vipawa vya kwanza vya manabii wa kale, Mungu kabla alipokuwa anatembea na manabii, maana yake nabii alipewa ofisi yake na kuhani naye alipewa ofisi yake. Kwa hiyo nabii alimsikiliza kuhani, alimsikiliza sana nabii anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo agano la sheria lilionekana nabii alikuwa na nguvu kuliko kuhani. Kwa nini? Kwa sababu watu walipokuwa wanamwendea nabii, kila mtu alikuwa anakaa chini yake. Lakini Bwana alipobadilisha agano kutoka kwenye sheria akaingia kwenye imani, akaonyesha mimi ndiye kuhani mkuu, kwa hiyo nitaweka kuhani mwingine atakayeniwakilisha kule duniani. Kwa hiyo vipawa vyote vikakusanywa chini yake. Kwa hiyo akaonyesha kwamba nabii atakuwa anajifunua ndani mbele ya kuhani, halafu kuhani achungae ndiye atakayeanza kuangalia kundi linaendaje, kwa sababu nabii kama jicho, halafu kuhani kama mchungaji, halafu mwinjilisti kama mkusanyaji, halafu mtume kama mpandaji. Ili akimaliza kupanda, nabii anasema katikati ya kundi hili kuna mtu ana kipawa cha uchungaji, Bwana ameniambia. Kwa hiyo chukua wewe mchungaji upeleke kwa yule mtume aliyepanda kule kanisa. Lakini watu wamesahau ile nafasi. Kwa hiyo waliposahau, cheki kilichotokea, nchi ikaanza kuingia kwenye uharibifu wao bila kujua, kwa sababu nabii naye anataka cha kwake, mchungaji naye anajikuta anataka cha kwake. Kwa hiyo taifa linaanza kuingia kwenye uharibifu bila kujua, na watu wanapoanza kutangaziwa kuna uharibifu juu ya taifa, wanakimbia kuanza kuombea taifa. Hawajui yale makosa sita yako kwenye Ezekieli 22. Anaposema nikatafuta mtu miongoni mwao asimame mahali palipobomoka, maana yake usimamie mambo sita, halafu taifa linyeshewe mvua wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Sasa ngeli huyu nabii akinyamaza, katikati hapa kwenye mstari wa 8 wa 28 anatokea nabii wa kutabiri uongo akiwaambia Mungu amesema kuna amani. Kwa hiyo usipojua unaweza ukawa unakemea kimwili manabii, kumbe Mungu amekuinua usimame mahali palipobomoka bila kumhukumu mtu. Nasema hivi, unaposimama mahali palipobomoka hupaswi kuhukumu mtu. Kwa nini? Mungu amekuonyesha boriti, ule ukuta umebomolewa, na Mungu anakutangazia kuna uharibifu unakuja. Kwa hiyo ukinyosha mkono, yule ni nabii wa uongo. Cheki kinachotokea, utashangaa uharibifu unakukuta na wewe ukiwemo ndani ya hilo taifa. Kwa hiyo Mungu anaposema nikatafuta, sasa cheki ule mstari wa 29 anasema hivi, na watu wa nchi wametumia uzalimu, wamewanyang'anya kwa nguvu, naam, wametenda jeuri masikini na muhitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Sasa angalia, yasome hayo, ni makosa 6. Ule mstari wa 30, cheki Mungu anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao asimame mbele zangu mahali palipobomoka na kusimama mbele zangu, ili nisije nikaiharibu nchi, lakini sikuona mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia, wengi sana huwa wanaona tu huu mstari wa 30, halafu wanaingia kuzuia uharibifu kwenye nchi. Cheki kinachotokea. Makosa yamefunuliwa, yako matano. Ya makosa yaliyofunuliwa ni nabii kuacha nafasi yake. Kosa la pili ni kuhani kuacha nafasi yake. Kosa la tatu, wakuu kutokujua kwenye nafasi walizopo ni nani kawapa, ni Mungu au ni nani. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia pengine maamuzi au akili zao, lakini wao, tatizo sio wao, tatizo ni wale waliobeba ile roho. Angalia kosa la tatu, kosa la nne, angalia ni manabii wa uongo kutabiri uongo, kuambia watu Mungu asema hajasema. Kosa la tano ni watu wenye nchi, wale raia wake, mfano kama Watanzania walivyo namna hii, kutumia uzalimu. Angalia, wanakuwa wanawaonea watu, wananyang'anya vitu vyao. Unashangaa mahali mtu anamuua mwenzie, unashangaa mahali baba kijana anamuinukia baba yake, unashangaa mama anamuinukia. Ni watu wa nchi wameinukiana. Kwa hiyo tusipoangalia, angecheki unachoenda kuomba, unaweza angalia ule mstari wa 30. Wengi sana huwa wanaona mstari wa 30, huwa hawaoni ile mstari wa 25 mpaka 29. Ndio maana wengi sana huwa wanaenda kusimama mahali palipobomoka ili kushughulikia nchi peke yake. Anashindwa kujua kwamba nabii hajapona na kuhani naye hajarudi. Anajiuliza, anajikuta nabii wa uongo bado ametapakaa. Anaangalia wakuu na wenyewe bado hawajamjua Yesu. Anaangalia watu wa nchi na wenyewe bado wana hasira. Kwa hiyo yeye anajikuta anashughulikia nchi bila kushughulikia haya mambo matano. Kwa hiyo ukishughulikia nchi uwe na uhakika ukimaliza kuomba, cheki, Mungu anaanza kutangaza uharibifu tena, kwa sababu wanaopaswa kuzuia uharibifu bado hawajapona. Kwa hiyo unachotaka kufanya, Mungu anaposema kwamba nikatafuta mtu miongoni mwao asimame mbele zangu, maana yake kusimama akupe hekima namna ya kumponya nabii, akupe hekima namna ya kumponya kuhani, akupe hekima ya kumwokoa huyu mkuu wa nchi na viongozi wengine, akupe hekima ya kuwahubiria Watanzania injili yenye upole na upendo, yenye uaminifu na utukufu wa Bwana. Utashangaa ukiwa unafanya namna hiyo, Roho wa Bwana anainuka ndani yako. Akiinuka uwe na uhakika. Biblia inasema katika Zakaria 12:10 inasema, na mimi nitawamwagia nyumba ya Daudi roho ya neema kuomba, ndio atamwombolezea yeye. Lakini mpaka aweko mtu kwanza mwenye kusimama hali palipobomoka. Kwa hiyo anaposimama, Bwana anajifunua kwako, anakupa hekima ya kuwarudisha. Ni kweli kabisa wameacha njia, lakini Yesu alisema msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Kwa hiyo tunapoanza kuhukumiana, uwe na uhakika kwamba uharibifu utaendelea kuzaliwa. Nakusihi mtu wa Mungu, ni saa ya maombi, lakini tunaombaje? Si tu kwenda kuombea taifa, bali waliobeba roho yule roho mwenye kulifunika taifa wamekorofishana na Bwana. Halafu Wafilisti wameiona Israeli. Kwa hiyo tunaenda kumlilia Bwana ili arudishe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Na wengi sana inawapa shida. Ukiwauliza watu wanakuambia wote tumejazwa Roho Mtakatifu, maana tunanena kwa lugha. Kunena kwa lugha, unaweza ukanena kwa lugha lakini Roho Mtakatifu hayupo. Watajaelewa ninachokisema. Nasema hivi, kamuuliza Sauli. Biblia inasema Roho wa Bwana alipomwacha Aliingia mtaani akaanza kutabiri. Takuja nikuonyeshe kunena kwa lugha na uwepo wa Roho Mtakatifu. Yesu anasema, ukisoma ile Matendo ya Mitume 1 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 8, anasema hivi: mkisha kumpokea Roho Mtakatifu mtaijiliwa nguvu. Mtaijiliwa nguvu. Angalia ile nguvu, ishara ya kwanza kwamba Roho Mtakatifu naye ni nguvu yake kukukalia juu yako. Sasa cheki ile nguvu, kazi yake ni kukusukuma kumshuhudia yeye, ni kukusukuma kufunua upendo bila sio hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kama tunanena kwa lugha halafu hasira inainuka ndani yake, watu wanachukiana ndani ya kanisa la Mungu, uwe na uhakika kwamba Roho Mtakatifu aliwahi kuwepo naye amebakiza ishara kwamba kwa Sauli. Kwa hiyo tunaweza tukanena kwa lugha, lakini roho mbaya inakuijilia ndani yako. Unashangaa unamkasirikia ndugu yako. Ukimkasirikia ndugu yako, shetani anaenda anatushtaki kwa Bwana. Akitushtaki kwa Bwana, anakuwa na uhalali wa kuwamiliki wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania wanaanza kuzalisha uovu. Kwa hiyo usianze kusonta tu mkono kwa Watanzania. Lazima tujichunguze sasa, sisi ambaye tumebeba samana ya Bwana, kwa sababu Sauli alipojazwa Roho alikuwa amejazwa ili Bwana awe na uwepo wake juu ya taifa la Israeli. Ijapokuwa Waisraeli wamemkataa, lakini Bwana hakuwakataa. Yesu akaja ndani ya Sauli. Sauli aliposhindwa kumsimamia, roho yake iliondoka na maadui wakaingia juu ya taifa zima. Kwa hiyo watu wa Mungu, tunapoenda kuomboleza, tunaomboleza taifa ili kanisa kwanza lirudi mahali pake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uharibifu, ujue nabii hajajua nafasi yake. Ukiona Watanzania wanachukiana, ujue kuhani hajajua nafasi yake. Ukiona mkuu yoyote, kiongozi yoyote wa nchi kwenye taifa lolote la kwako, hata taifa langu, anaenda tofauti na Mungu anavyotaka, ujue tatizo sio la kwake. Tatizo ni wale waliopewa zamana madhabahuni.
Ukiona Watanzania wanatumia vitu visivyo halali ili kujipatia vitu ambavyo visivyo halali, uwe na uhakika kwamba hofu ya Mungu Kwa hiyo usikimbie tu kuombea taifa kwanza.
imeondoka juu ya taifa.
Taifa liko chini ya Roho wa Bwana. Taifa liko chini ya kanisa. Kanisa ndilo linaloamua taifa liendeje. Na kusihi mtu wa Mungu, tushikamane kuomboleza ili tuweze kusimama mahali palipobomoka, ili Bwana atupe hekima ya namna ya kuwaokoa hawa watu watano, ili haya makosa sita yasije yakatimia. Nami niko hapa kukwambia hilo. Unapoingia kwenye maombi kila mahali ulipo, lazima utafute namna kwanza ya kuwarejesha walioko madhabahuni, ili tuweze kuwapata walioko kwenye kiti cha nchi. Bwana na akusaidie ili apate kukupa hekima unapoingia kuomba. Uwe na Roho Mtakatifu, maana Biblia inasema yeye hutusaidia kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo kama hayupo,
tutatumia akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema nikatafuta mtu asimame kwa ajili ya nchi, sasa angalia, hasimami kwa ajili ya nchi kwanza. Kwa nini anasema usimame mbele yangu? Lengo anataka kupiga nchi wanamokaa manabii, wanamokaa makuhani, wanamokaa wakuu, wanamokaa watu wa nchi, wanamokaa na wageni. Kwa hiyo Mungu anaposema nikatafuta mtu, angalia, asimame kwa ajili ya nabii, asimame kwa ajili ya kuhani, asimame kwa ajili ya mkuu wa nchi, asimame kwa ajili ya wananchi wote, Asimame na wageni wanaoingia na kutoka, ili Mungu asije akaipiga nchi. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo ukikimbilia kwenye nchi ukaacha boriti, cheki, Mungu anaposhuka huwa hapiti kwenye nchi, huwa anapita kwenye kanisa lake. Kwa hiyo kama nabii bado ana fitina ndani yake, hata kama unaombea nchi, Mungu hatasikia. Kama kuhani hajarudi kwenye madhabahu yake na kujua wajibu alionao kwa Bwana kwa ajili ya taifa, uwe na uhakika Bwana hatasikia. Mimi niko hapa kukwambia hivi, tunapaswa kumlilia Bwana kwa ajili ya nabii ameacha nafasi yake. Tunapaswa kumlilia Bwana kwa ajili ya kuhani amejisahau. Tunapaswa kumlilia Bwana kwa ajili ya watu wa nchi ili wamjue Bwana. Wakishamjua Bwana, Bwana anakuja kwenye kanisa lake. Akija kwenye kanisa lake, taifa zima linafunikwa na utukufu wa Bwana. Roho wa Bwana anakuwepo. Watu wanaanza kutembea kwa hofu. Rika sakaramandarabosika.
Mungu uliye hai, nakushukuru kwa sababu saa hii umeifunua kuzijua siri zilizofichika.
Umetufunulia namna ya kuomba.
Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya askofu huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji huyu. Ninakushukuru kwa ajili ya nabii huyu wa kwako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kiongozi wangu wa serikali, kwa ajili ya rais wangu, kwa ajili na viongozi wengine. Ninakushukuru kwa ajili ya majeshi hata yaliyoko katika nchi hii na nchi zingine zilizotuzunguka. Bwana, endelea kuzifunua siri hizi ili tujue namna ya kuomba, Bwana, maana tumejaribu kukuomba, lakini kila tukimaliza kuomba uharibifu unafunuliwa. Bwana, nijalie kunena sawa sawa na mapenzi yako, hata kama leo hajaelewa ninachomaanisha, bali Yesu nipe tena nafasi kwa mtumishi wako huyu, ili siku nyingine utakaponirudisha hapa nipate kumfunulia sawa sawa na Roho Mtakatifu anapojifunua ndani yako, katika jina la Yesu Kristo, ili taifa liweze kuwa salama, ili kanisa lako na watumishi waweze kuwa salama. Bwana, ni saa ya utukufu wako kwa kanisa na kwa taifa zima, katika jina la Yesu.
Mungu asante, nipe tena kibali kurudi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, ili maombi tutakayoendelea kuomba Bwana yakaweza kusikiwa mbinguni.
Maana ukitusamehe sisi utasamehe na taifa letu. Maana Bwana ukitusamehe sisi, hautaweza kuangamiza taifa. Maana sisi umetusamehe, maana sisi tumekulingana. Kama huyu nabii atakulingana Bwana, na kuhani naye atakulingana. Kama kuhani atakulingana Bwana, watu wanaowachunga watakulingana. Katika jina la Yesu Kristo utaondoa na magonjwa mazito yaliyoshindikana, kwa sababu Bwana tumekulingana, na taifa limekulingana, na viongozi wamekulingana, katika jina la Yesu.
Bwana nakushukuru. Kipindi kingine Mungu tupe neema ili ukatufunulia zaidi tupate kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwe sana.